Wavulana ya Kabianga ambayo ni shule bora katika kaunti ya Kericho imeendelea kupata matokeo ya kuvutia ikiwa ni idadi kubwa ya watahiniwa waliopata alama bora zaidi katika eneo la South Rift mwaka uliopita. Hata hivyo, wanafunzi wawili walikosa kufanya mtihani wa KCSE wa mwaka jana baada ya kuhama kwenda nje ya nchi pamoja na familia zao. Akizungumza shuleni humo, mkuu wa shule hiyo Ezekiel Kurgat amesema kuwa kati ya watahiniwa wapatao 609 waliosajiliwa ni 607 na walifanya mtihani hiyo. Pia alieleza kuhusu mafanikio ya shule hiyo ambapo asilimia ya 96.4 ya wanafunzi walifuzu kwa nafasi za kujiunga na vyuo vikuu.
I wish to report to you that we had a candidature of 609 who registered. Out of the 609, there are two candidates who didn't take the exams because they relocated with their parents to another country. So in the end, we had 607 taking the exams. And out of the 607, we have a total of 585 who got C plus and above. This one translates to 96.4% going to the university on regular courses. I want to say that the remaining 22, that is 20 having gotten C and 2 with a C minus, will definitely be transiting to the next stage, be joining the diploma and the other mid-level colleges. As a school, I want to say we did our best and we thank God for the results. These results were a product of some very concerted efforts where we have the discipline of all the players in the entire process. The school is also recording the highest number of A's in the recent past. We had a total of 38 A's, straight A's. We had 119 scoring A minus, 141 managed to get B plus, B plain were 104, 134, sorry, B minus 100 and 104, C plus 51, C 20, and C minus 2. We have a larger candidature this year. There are 722, and that should really tell us that we need to work much more than we did last year.
Na sasa tuangazie